Hivi ukitaka kuchukua hela, hebu nitumie 50,000 ndo uchukue hela eh.
Mimi wameniiba laki.
Ah, simfahamu.
Wanasema kwamba tutakufungia hiyo namba yako. Sisi tunaishi wapi?
Hamna hata biashara.
Makao makuu.
Kuna haja gani ya wewe
Laini yako tumekosea hela.
Yaani mi maana
Wameniiba laki fanya kwamba eti tumekosea namba, tumeingiza hela yetu. Una hela ngapi kwenye laini? Nikasema sina hela. Hebu kagua. Nikaona ile message likalingira baba.
Kwa hiyo hapa kuna shida ya wizi wa mtandao. Kwa kuweni makini, hata kama ni mdeni wako amekwambia nitumie hela, muulize mara mbili mbili. Usitume hela tu kwa sababu ulikuwa na mtu unamdai au anakudai ukamwambia nitumie hela. Hakikisha mara tatu tatu. Usimwamini mtu kwenye pesa. Pesa haijawahi kuaminiwa na mtu. Lakini kijiji hiki na kata hii tuna shida kubwa sana ya kutumiana message za kutishana kwamba kuanzia leo uondoke kwenye eneo hili au kwenye nyumba hii au katika kata hii. Mmekuwa na tabia hiyo sana kwenye kijiji hiki na kata hii kwa ujumla. Ni muhimu sana mkachukua tahadhari na mkaenda kushirikiana jeshi la polisi ili tuweze kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua na ili iwe mfano kwa watu wengine. Kwa lazima muwe na tahadhari. Kwa nini hawa watu wanakuja kipindi hiki ambacho mna pesa mmevuna?
anaanza kukupigia tena hivi, ukitaka kuchukua hela, hebu nitumie 50,000 ndo uchukue hela eh.
Mimi wameniiba laki.
Ah, simfahamu.
Wanasema kwamba tutakufungia hiyo namba yako.
Biashara gani?
Hamna hata biashara.
Sisi tunaishi wapi?
Kuna haja gani ya wewe
Makao makuu. Laini yako tumekosea hela.
Yaani mi maana.
Wameniiba laki fanya kwamba eti tumekosea namba, tumeingiza hela yetu. Una hela ngapi kwenye laini? Nikasema sina hela. Hebu kagua. Nikaona ile message likalingira baba.
Kwa hiyo hapa kuna shida ya wizi wa mtandao. Kwa kuweni makini, hata kama ni mdeni wako amekwambia nitumie hela, muulize mara mbili mbili. Usitume hela tu kwa sababu ulikuwa na mtu unamdai au anakudai ukamwambia nitumie hela. Hakikisha mara tatu tatu. Usimwamini mtu kwenye pesa. Pesa haijawahi kuaminiwa na mtu. Lakini kijiji hiki na kata hii tuna shida kubwa sana ya kutumiana message za kutishana kwamba kuanzia leo uondoke kwenye eneo hili au kwenye nyumba hii au katika kata hii. Mmekuwa na tabia hiyo sana kwenye kijiji hiki na kata hii kwa ujumla. Ni muhimu sana mkachukua tahadhari na mkaenda kushirikiana jeshi la polisi ili tuweze kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua na ili iwe mfano kwa watu wengine. Kwa lazima muwe na tahadhari. Kwa nini hawa watu wanakuja kipindi hiki ambacho mna pesa mmevuna?